Ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema nataka uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yangu. Nataka uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yangu. Sijui kama wewe unataka, na natamani kila mmoja hichi kiwe kichwa chake cha somo, na aseme hivyo, nataka uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yangu. Sema hivyo, nataka uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yangu. Rudia kwa sauti kabisa, nataka, piga kifua, uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yangu. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yako. Hapa naendelea kuhubiri sasa. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yako ndio unaoleta tofauti kati ya ibada ya kawaida, ibada ya kidini, na ibada ambayo ina uingilio wa nguvu za Mungu. Kama ibada yako haina uwepo wa Roho Mtakatifu, haina tofauti na ibada zingine zozote zisizompendeza Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho na anawatafuta watu. Yaani kama kuna kitu Mungu anatafuta duniani, anatafuta watu ambao ibada zao zimefunikwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Anawatafuta watu kama hao. Na mtu ambaye ibada yake ina uwepo wa Roho Mtakatifu haiwezi kuwa ibada inayokaribiwa na nguvu za giza. Na mtu huyo maisha yake yatakuwa ni maisha yanayokuwa, yanayoongezeka siku hadi siku. Huwezi kumkuta ana hali ile ile miaka nenda rudi. Anakuwa ni mtu wa mabadiliko. Nasema anakuwa ni mtu wa mabadiliko. Kila siku ana jambo jipya. Haiwezekani ibada ya leo na ibada ya Jumapili ijayo ukawa vile vile, kwa sababu ibada yako inapokuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu katika ile ibada, Roho Mtakatifu ana jambo jipya kila unapohudhuria mbele yake. Na ndiyo maana hauwezi kuchoka kwenda kanisani, kwa sababu kila ibada itakuwa na kitu kipya ambacho hujawahi kuki-experience. Wangapi wanatamani uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye ibada yao? Na tunapozungumza ibada, maanake tunazungumza kama tulivyokusanyika hapa. Lakini pia tunapozungumza ibada, tunazungumza maisha yako ya kila siku. Unavyotembea, unavyokula, unavyoongea, unavyofanya kazi. Maisha yako yote ni ibada. Sasa kama uwepo wa Roho Mtakatifu unatembea na wewe katika maeneo yote, wewe huwezi kuwa mtu wa kawaida. Utakuwa ni mtu mwenye vitu vipya, vitu vipya, vitu vipya, vitu vipya. Haleluya! Sasa kwa sababu ya muda inabidi niende speed, nitakuwa nafundisha kama kweli sisi watu wa Mungu, kama kanisa la Mungu, tunataka na tunatamani kabisa kushuhudia uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada zetu au huduma zetu au maombi yetu ya kila siku. Kama tunatamani, jambo la muhimu kufahamu ni kuwa ibada inaanza na mtu mmoja peke yake. Ibada Haiwezi kuwa ibada yenye mguso kama hiyo ibada haijaanza na mtu mmoja peke yake. Peke yake. Peke yake. Hii ina maana kwamba kama ibada inapaswa kuanza na mtu mmoja peke yake, hii ina maana kwamba kila mmoja katikati yetu ana mchango katika kusanyiko la ibada. Anao mchango. Yaani kila mmoja ana mchango kwa ajili ya ibada. Uwe mzuri ama mbaya, ana mchango kila mtu. Yaani tunapokusanyika hapa, kila mmoja wetu anao mchango katika ibada ya asubuhi ya leo. Sasa huo mchango inategemeana na mahusiano ya mtu huyo alionayo na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna uwezekano katika ibada hii kuna mtu anatoa mchango mzuri katika ibada, lakini inawezekana vile vile ukatoa mchango mbaya. Yaani uwepo wako una mchango katika ibada. Sasa inategemeana mchango huo utakuwa ni wa aina gani kutokana na maisha unayoishi, kutokana ni nani aliye na ushirika wa karibu na wewe. Kila mtu ana mchango, na ukitaka kujua, kila mtu ana mchango. Na hata Yesu ili afanye jambo mahali popote pale, inategemeana na mchango wanaotoa wale watu walio mbele yake. Wakati tunaabudu hapa nikajisikia kulia sana. Roho Mtakatifu alikuwa amesema na mimi, akanikumbusha kisa cha Mariamu na Martha na ndugu yao Lazaro aliyekufa. Biblia inasema Mariamu alikuwa amemwambia Yesu, kama ungekuwepo ndugu yangu asingekufa. Na Mariamu alikuwa na uchungu sana na ndugu yake. Na kwa sababu hiyo akizungumza na Yesu alikuwa anazungumza kwa mguso, kwa maneno yanayogusa. Na wale watu waliomzunguka Mariamu, yale maneno yaliwagusa. Ule mchango wa maneno ya Mariamu kwa ajili ya ndugu yake Lazaro uliwagusa wale wengine, nao wakaanza kulia. Biblia inasema Yesu alipomuona Mariamu analia, alipoona na wale Wayahudi wengine nao wanalia, Yesu akaugua rohoni. Ay. Alafu Yesu akalia machozi. Kumbe kuna mchango wa mtu ndani ya ibada unaweza ukafanya Yesu akashuka na Yesu akatulilia machozi. Na unajua Yesu akilia machozi, shida yako haitakuwepo tena, mateso yako hayatakuwepo tena, maumivu yako hayatakuwepo tena. Kufufuka kwa Lazaro kulitegemea mchango wa dada yake Martha. Kumbe inawezekana kuna mtu anaweza kuingia hapa hajui maana ya uwepo wa Mungu, lakini akakaa karibu na mtu ambaye ibada yake ina uwepo wa Roho Mtakatifu akafunguliwa. Muulize mwenzako, umekuja na mchango gani ibadani leo? Watu wamezoea tu kuja na michango ya hela. Lazima uelewe kuja na mchango wa uwepo. Umekuja na mchango wa uwepo wa aina gani? Ni mchango wa kutufanya tuendelee kuwa kiroho au ni mchango wa kutuzima? Piga kelele, sema nataka uwepo wa Roho Mtakatifu.
Katika ibada zangu. Sasa kama kuna uwezekano wa mtu kutoa mchango mbaya katika ibada hii, ni lazima kila mtu awe na mkakati madhubuti wa kuhakikisha ya kwamba mchango anaoutoa ni wa kuhakikisha ndugu yake anakuwa kiroho, anapanda kiroho, anaabudu katika roho na kweli. Na ndio maana semina ya kesho ukikosa una bahati mbaya. Na hata unavyoona tunahubiri watu wanaokoka mamia, lakini tunapata matokeo madogo kanisani. Hii ni kutokana na mchango hafifu wa wale mliotangulia kwenye neema. Sasa ili kila mmoja wetu afanikiwe kutoa mchango utakaosababisha ibada kujaa uwepo wa Roho Mtakatifu, ni lazima kushughulikia vikwazo vinavyozuia uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yako binafsi. Lazima ushughulikie. Shughulikia vikwazo. Viko vikwazo vinavyozuia uwepo. Viko vikwazo. Sasa ili tufanikiwe kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, tukaabudu ibada ambazo zinaleta tofauti. Na ni lazima kanisa tuelewe Roho Mtakatifu anaposema. Ni ibada yenye uwepo wa Roho Mtakatifu peke yake ndiyo ibada ambayo hakuna binadamu anaweza kuiga. Unajua zamani watu walikuwa wanafikiri Upentekoste ni kupiga pambio. Na ndiyo maana watu saa hii wanapiga mapambio. Wanaweza kukopi mapambio, lakini huwezi kukopi ibada iliyofunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Hiyo hakuna mashine inaweza kuphotocopy. Na hiyo ndiyo inayotofautisha ibada ya Kipentekoste na ibada nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo ili tufikie lengo la kuwa na ibada iliyofunikwa na nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu, ni lazima kila mmoja ashughulikie vikwazo. Kama kuna mtu analala mwamshe. Yaani mimi nahubiri kwa nguvu zote hivi unalala kweli? Hem, punga mkono hivi. Alafu injili kama hii, kama unalala, inaonekana wewe hata mbinguni huna sehemu. Mimi nakwambia. Kweli nawaambia. Kama tuko pamoja, sema kwa sauti amen. Sasa manake kama hatushuhudii uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada zetu binafsi, na nimetangulia kuambia kwamba yani uwepo kwenye kusanyiko la pamoja, uwepo wa Roho Mtakatifu unatokana na mchango wa uwepo wa mtu mmoja mmoja. Sasa ili tufanikiwe kurejesha, lazima tutafute sosi, chanzo kinachotukwamisha, nini kinatuzuia. Na ili uweze kutafuta sosi, lazima uanze kujiuliza maswali. Na ni mtu mwenye akili Lazima ajiulize maswali. Haya maswali ni muhimu. Mtu ambaye anatamani kuabudu katika roho lazima ajiulize. Lazima ujiulize maswali ya aina hii. Swali la kwanza lazima ujiulize, hivi kwa nini niwapo ibadani sihisi wala sioni uwepo wa Roho Mtakatifu? Kwa nini sihisi uwepo wa Roho Mtakatifu? Kwa nini sioni uwepo wa Roho Mtakatifu? Na hata anapomsikia Mungu, mtu mwingine anasema leo nimesikia uwepo wa Roho Mtakatifu. Na shangaa shangaa tu. Najiuliza tu moyoni, japo siwezi kumuuliza, lakini najiuliza, hivi uwepo wa Roho Mtakatifu ni wa aina gani? Mtu mwenye akili lazima ajiulize, hivi kwa nini sihisi uwepo wa Roho Mtakatifu? Hilo ni swali la mtu mwenye akili ya kiroho. Kwa sababu kuna akili za duniani na akili za kiroho. Inasema mtu asikiae maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Sasa mtu mwenye akili lazima ajiulize, kwa nini sisikii kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu? Yaani Roho Mtakatifu yupo, hujui. Roho Mtakatifu hayupo, hujui. Yaani wewe upo tu pale. Leo Bwana ameingilia ibada kwa nguvu kubwa sana, hujui. Leo Bwana uwepo wake hatukuona vizuri, nako hujui. Jiulize kwa nini? Hilo swali la kwanza. Swali la pili lazima ujiulize, hivi kwa nini nikiwa kwenye maombi yangu au kwenye maombi popote, uwe ni maombi ya kanisa, yawe ni maombi yako nyumbani, unajiuliza hivi kwa nini nikiwa kwenye maombi sibubujiki? Kwa nini? Naomba tu Kiswahili, sizami. Na mimi siongeza kalo nukta moja, yani milimita moja tu. Ndio itanisaidia sababu nitakiwa kuhubiri jioni. Bwana asifiwe sana. Lazima ujiulize swali, kwa nini? Kwa nini sibubujiki? Nikipiga magoti naomba kawaida tu kwa akili. Lazima ujiulize. Yaani mtu ambaye ana uhai, haya maswali lazima ajiulize. Wakati watu wengine wote wanalia, mbona mimi sisikii kulia? Unaona? Lazima uulize haya maswali. Mbona sibubujiki? Unajua huu ujumbe niliupata nikiwa kwenye maombi, nimezama, kumbe nimeomba mpaka nimeloa jasho kabisa. Mpaka koti limeloa. Kwa nini hububujiki? Kwa nini huna maombi ya mguso? Mbona huna machozi? Machozi ya maombi. Wakati wengine wachache wanalia, wewe uko pale unashangaa shangaa. Umekauka. Hata kama unaomba kwa maneno, lakini ni maneno yasiyo na munyu, yasiyo na neema, yasiyo na mguso. Hivi unafikiri kwa nini wale Wayahudi wengine walikuwa wanalia wakati wanamsikia Mariamu akizungumza na Yesu kwa machozi? Kwa sababu alikuwa akizungumza maneno yenye mguso. Na mtu akiomba maombi ambayo yana uwepo wa Roho Mtakatifu, kuna tabia ndani yake zinakufa. Yaani kuna tabia hautaziacha kwa maombi ya kawaida. Yaani maombi haya ya tia maji, tia maji. Unaelewa tia maji? Maombi ya juu juu. Kuna Ambayo anaweza kuondoa tabia iliyokomaa ndani yako, iliyo na sugu. Ni maombi ambayo huwezi kuyatamka kwa lugha ya kueleweka. Yaani hakuna lugha unaweza ukaitumia iliyoko duniani ukazungumzia jinsi ambavyo unakerwa na hiyo tabia, ila lugha ya Roho Mtakatifu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujiulize, kwa nini ububujiki? Mbona maombi yako ni ya kawaida tu ambayo hata mtu yeyote anaweza akakaririshwa akayaomba? Kwa hiyo lazima ujiulize hilo swali. Swali lingine, ila machozi nimesema lazima ujiulize, kwa nini sina machozi wakati wa kuabudu? Nimekaa kaa tu, nipo nipo tu, nimekauka kauka tu. Alafu swali lingine lazima uulize, hivi kwa nini wokovu wangu haukui? Kwa nini sikui? Kwa nini hakuna vitu vipya vinatokea? Mbona sikui? Alafu swali la mwisho lazima ujiulize pia, hivi, yani mtu mwenye akili lazima ajiulize, hivi mara ya mwisho ilikuwa lini nimeshukiwa na bubujiko nikajikuta nimekuwa wa mwisho kutoka kanisani? Mara ya mwisho ilikuwa lini? Narudia, jiulize swali, mara ya mwisho ilikuwa lini uliposhukiwa na bubujiko, watu wote wakaondoka wakakuacha kanisani, unabubujika? Ilikuwa lini? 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 Mara ya mwisho ni lini? Lini nguvu ya Mungu ilikaa juu yako ukabubujika, watu wote wakaharakisha kuondoka wakakuacha? Tena wakati wanaondoka huna habari kama watu wameondoka. Ulikuja kurudi kwenye akili na kuangalia, kumbe hakuna mtu. Mwisho ilikuwa lini? Unakumbuka ilikuwa lini? Lini saa ya sifa nguvu ya Mungu imekaa juu yako katika ibada mpaka ukatulizwa? Yaani wewe mwenyewe unashindwa kujizuia mpaka ukapata msaada wa watu, angalau tumwekee mkono ili tuendelee na ratiba. Lini? Lini? Mara ya mwisho umenena kwa lugha, sio lugha uliokariri, lugha iliyokuja automatically kutoka kwa Roho Mtakatifu ilikuwa lini? Mpaka ukasikia moyo kabisa umetifuka. Mwisho ilikuwa lini? Kwa hiyo tunaposema nataka uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada zangu, haya ndiyo maswali ya kujiuliza, kwa sababu huwezi kuniambia kuna uwepo kwenye ibada yako wa Roho Mtakatifu wakati huwezi hata kububujika, huwezi kunena kwa lugha, huwezi kuomba ukazama, unaomba Kiswahili tu, tena kwa maneno unayoyapangilia. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Sasa unapogundua kwamba umepungua sasa, Viwango vya uwepo wa Roho Mtakatifu vimepungua katika ibada zako, vimepungua katika maombi yako, vimepungua katika huduma yako. Sasa ili uweze kurudi sasa kwenye level, kwenye kilele cha ubora wa ibada ambayo Mungu anaitafuta, ni lazima ushughulike na vikwazo, vizuizi. Shughulikia vikwazo. Tatizo hasa ni nini? Lazima uangalie shida inatoka wapi. Sasa hapa nimekuwekea vikwazo vinne vinavyozuia bubujiko, vinavyozuia uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada yako. Vikwazo vinne hivi ni sababu muhimu sana, vinaweza kuwa vinakausha ile neema. Ndugu zangu, mimi neema hii mnayoiona ya kuhubiri nimeipata hapa. Na mimi nikikusimulia mambo niliyokutana nayo hapa, unaweza ukasema natunga. Nafanya nini? Sasa unapokutana kwamba umepungua, moja kwa moja tafuta sababu zinazokufanya upungue, vikwazo, vizuizi. Nimekuwekea vikwazo vinne. Tuanze na kikwazo cha kwanza kinachofanya watu wengi kuwa na ibada zisizo na uwepo wa Roho Mtakatifu, ibada zilizokauka, kuwa na maombi yaliyokauka, maombi yasiyo na neema, maombi yasiyo na unyevu, unyevu wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati nguvu ya Mungu ikikufunika, wakati ukiomba, kila neno unaloliomba katika yale maombi, si kwamba eti unasubiria baadaye lijibiwe, unaliona linajibiwa pale pale, on the spot unapolitamka pale pale. Huhitaji kutoka kwenye maombi ndio uanze kumsubiri Bwana. Yaani unatoka kwenye maombi, unatamka ombi lako na unaona Bwana akifanya saa ile ile. Kwa nini wenzetu akina Elia waliomba na Mungu akajibu wakati wanatamka pale? Na maandiko yanasema mnapokuwa katika kuwaza nitatenda, nitafanya, na mnapokuwa katika kunena nasikia saa hiyo hiyo. Maanake hao ni wale watu ambao wanatembea na uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maombi yao. Na ndio sababu Biblia inasema mkiomba kwa akili hamuwezi kuomba kama apendavyo Mungu, kwa sababu ninyi ni dhaifu. Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kusaidia udhaifu wako, kwa kuwa hujui kuomba vile inavyompendeza Bwana. Yeye ataingia ndani yako na kuikamata nafsi yako na kuipa mzigo. Utajiona ni kama wewe unaomba, lakini ni yeye anaomba kwa maneno yale yale yanayompendeza Mungu aliye hai. Piga kelele, sema amen, haleluya. Na yeye ndiye anayejua kuugua. Sasa kizuizi cha kwanza kabisa kinachofanya wengi kuwa na ibada zisizo na uwepo wa Roho Mtakatifu, maombi hata huduma, ni kuishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea. Unaona? Mazoea ni kifaa hatari cha shetani kinachofanya uharibifu wa ibada za watu wa Mungu. Mazoea. Kila kitu unafanya kwa mazoea. Sasa mazoea ni kitu gani?
Mazoea ni nini? Mazoea ni tabia. Tabia ya kutokuchukulia mambo ya msingi kwa uzito unaostahili. Mazoea ni tabia. Tabia ya kutokuchukulia mambo ya msingi kwa uzito unaostahili. Ni kweli unaomba, lakini unaomba kwa uzito usiostahili. Unatoa sadaka, ni kweli, lakini unatoa kwa uzito usiostahili. Ni kweli unaabudu, unaimba, unaabudu na kuimba kwa uzito usiostahili. Hayo ni mazoea. Unaomba ili muda uliopangwa wa maombi upite. Manake ufanyi kwa uzito unaostahili. Uko pale kanisani unalazimishwa lazimishwa tu. Piga makofi unalazimishwa lazimishwa. Piga vigelegele unalazimishwa lazimishwa. Na hata kama ukipiga au ukipiga kigelegele, ukipiga makofi au ukiomba, unaomba kwa uzito usiostahili. Hayo ndiyo mazoea. Na tabia ya mazoea ikijengeka ndani yako, huwezi kukosa dharau. Ndio sababu Mungu anawaambia watu, hakika wanaoniheshimu nitawaheshimu, lakini hao walionizoea, wanaonidharau watahesabiwa si kitu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye tabia ya mazoea, huwezi kukosa dharau kwenye ibada, huwezi kukosa dharau kwenye maombi, huwezi kukosa dharau kwenye kila eneo. Unafanya tu ili uonekane. Na hii mazoea huleta tabia za kifarisayo, na tabia kuu ya kifarisayo ni unafiki. Hem, sema unafiki. Unafanya ili uonekane kwa nje. Na Yesu anawalaumu Mafarisayo, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Kama kuna vitu nimegundua kwenye maisha haya ya wokovu ambavyo ni kazi, ni maombi. Yaani maombi ni kazi kuliko kazi yoyote. Mimi nawaeleza. Watu wengi wanaweza kufanya vitu vingi, lakini maombi ni kazi kubwa. Na huwezi kusema umeokoka unampendeza Mungu vizuri kama uombi. Na usijidanganye, hata kama unatoaga mabilioni ya pesa, kama huombi una asilimia kubwa ya kukosa ufalme. Kwa sababu Kornelio unayemsifia kwamba alikuwa mtoaji, angalia, alikuwa mtoaji peke yake. Alikuwa mtoaji na muombaji. Sala zako na maombi yako, sala zako na sadaka zako, samahani. Kwa hiyo usijidanganye ukatafuta na mistari ya kujifariji. Hakuna mahali ambapo Biblia imesisitiza tufanye kitu hicho bila kukoma ila maombi. Maombi ndiyo yamesemwa, ombeni bila kukoma. Tena imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Hajasema tusichoke kutoa. Tena Biblia imesema mpatapo nafasi watendeeni mema. Yaani mema, saa nyingine Biblia imetoa kamwanya kwamba mkipata nafasi mfanyaje? Mtende. Sasa maombi, uwe na nafasi au huna nafasi, lazima uombe. Kumpa mtu kitu, Biblia inasema ukiwa navyo basi utazidishiwa ukarimu. Lakini maombi, no excuse. You should pray. Hakuna udhuru. Unga mkono mpaka kule nyuma.
Na mambo haya ya mazoea ndiyo yanafanya kanisa linapigwa na maadui ndani ya kanisa wanapata nguvu ya kutushambulia. Kwa hiyo mazoea. Sasa mazoea yanapoingia yanazalisha dharau. Sasa tayari ukishaingiwa na pepo hilo la mazoea na dharau ndani yake, kinachotokea sasa, mazoea huzalisha upofu. Upofu wa kiroho. Mazoea yatakufanya kuwa kipofu. Kipofu wa kiroho. Usiyeona Bwana anatokea wapi. Na mazoea haya yalikuwa hata kwa wanafunzi wa Yesu. Wanalala na Yesu nyumba moja, wanaenda mlimani kuomba pamoja na Yesu, lakini hawaoni kilicho ndani ya Yesu au kilicho nyuma ya Yesu. Mazoea haya ni hatari. Kama unakaa kanisani hapa, hutaona kilicho nyuma ya mchungaji ni nini, kwa sababu mchungaji ni zaidi ya vile unavyomuona. Kuna vitu ambavyo macho yako ya kawaida ya nyama na damu hayawezi kuviona mpaka uwe mtu ambaye ibada zako zimefunikwa na Roho wa Bwana. Sasa unapoishi kwa mazoea mazoea, hata Yesu akija hapa kanisani hutajua. Angalia hao wanafunzi, Yesu anashangaa, nyinyi wanafunzi, hii tabia ya mazoea. Hebu angalia hii katika kitabu cha Yohana sura ya 9. Yohana sura ya 9, angalia mstari wa 9. Samahani. Yohana 19, angalia mstari wa 9. Umefika Yohana 14? Hivi nimesema 19? Samahani, ni matamshi tu, lakini nilikuwa namaanisha 14 mstari wa 9. Labda nianzie mstari wa 8 pale. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Hem, sema nionyeshe Baba yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Hii ina maana aliyekuwa anazungumza na Filipo pale ni Baba mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema mimi, lazima uangalie haya mazungumzo yao. Filipo anasemaje? Tuonyeshe Baba yatosha. Alafu Yesu anasemaje? Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo. Unaona eh? Sasa unagundua kwamba Filipo pengine na wanafunzi wengine waliishi na Yesu kwa mazoea bila kujua Yesu ni Baba mwenyewe. Na hii ndio sababu nasema mazoea hupofusha macho. Ngoja niwape ushuhuda ambao mimi, na mara nyingi mimi jumbe zangu ninazihubiri kutoka kwenye uzoefu ambao Bwana amekuwa akiufanya kwenye maisha yangu. Wakati nimeokoka, muda mfupi kabla sijajazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nasumbuliwa sana na tamaa ya macho. Yaani, na kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli zangu za kusukuma mkokoteni soko kuu pale. Kwa hiyo nakutana na wanawake wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nikija ibadani, yani nimenajisika sana. Mpaka nawaza huu wokovu nitaendelea nao kweli? Katika kanisa lilikuwa ni hili kabla hatujapanua. Kulikuwa na madhabahu kubwa sana hapa mama, kama unaikumbuka, ilikuwa ya mbao. Mzee alikuwa akikaa hapo hamuoni. Mimi nilikuwa nimekaa kwa pale hivi kwenye mstari wa 4 au wa 5. Ibada ya Jumatano, hata sio Jumapili.
Jumatano. Yaani nahangaika moyoni. Nasikia yani hatia sana. Mzee alikuwa amekaa kule chini hivi. Sikujua alikuwa anafanyaje. Ndio maana nakwambia hivi, ukiwa na mazoea hutaona Mungu anavyofanya kazi. Unajua alikaa muda mrefu sana tunaendelea kusifu. Baadaye akainuka kama kwa kushtukiza. Pa! Nikatazamana naye, pa! Nikaona macho yake kama mwali wa moto umenimulika, pa! Kama nimepigwa radi ya umeme. Ile tamaa yote nikaona imenitoka, shuu! Nikasema kumbe Mungu ni wa ajabu namna hii. Tangu hapo maisha yangu yalielewa hapa sio mahali pa kawaida. Hii ndio Yesu anashangaa, wewe umekuwa pamoja nami siku zote Filipo, usinijue. Unaelewa vizuri? Mazoea. Na ukimwombea mtu mwenye mazoea ni kama unaombea mti. Ni kama unaombea mti usio na uhai, usio na ufahamu. Na mtu mwenye tabia za mazoea anakaribiana sana na karakta za mpumbavu. Na hii ndio Biblia inasema mpumbavu hata ungemtwanga kwenye mchi. Mimi mchungaji hakuwahi kuniwekea mkono. Yaani nikachukua eti dakika 2 amekaza kuniombea. Yaani alikuwa akiniwekea nasikia umeme unapita, nimeshapokea tayari. Usiyesema amen una matatizo. Piga kelele sema amen, haleluya. Tunateseka kuombea watu kwa kulazimisha kwa sababu walishakuwa na mazoea. Hawamuoni Baba ndani yetu. Sasa hao ndio ambao ukiwaombea sana unaenda kulala unaumwa mwili mzima. Kwa sababu umefanya kazi ya kuchosha. Mazoea huleta upofu. Upofu wa kiroho. Swali la Filipo ni swali la mtu anayeonyesha mwenye mazoea. Na jibu la Yesu linaonyesha Filipo kwamba alikuwa ni mtu mwenye tabia ya mazoea. Miaka 3 yote hajapata ufunuo kwamba Yesu ni Baba. Umekaa kanisani muda wote, umeona nini? Ni lazima kanisa lirudi kwenye reli. Nasema ni lazima kanisa lirudi kwenye reli. Lazima kanisa lirudi kwenye reli. Usiyesema kwa nguvu ushauri yako. Nasema lazima kanisa lirudi kwenye reli. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza ni mazoea. Mazoea hupofusha macho. Na unajua huwezi kupofuka macho isipokuwa umeanza tabia ya mazoea. Angalia mfano wa mtu mmoja ambaye alitobolewa macho, anaitwa Samson. Kabla ya kutobolewa macho alianza kuzoea kila kitu. Alianza kuzoea neema ya Mungu. Alianza kuzoea nguvu za Mungu. Alianza kuzoea uwezo wa Mungu. Akiua simba anaona ni mazoea. Akiua Wafilisti anaona ni mazoea. Akifanya kila kitu mazoea. Siku alipomkamata cha kwanza ni macho. Chop. Sasa unapoendekeza mazoea, na pengine hata tunavyozungumza hivi umeshang'olewa macho ya kiroho. Ndio sababu hata inapofanyika matukio ya kiroho huoni tena, unaweza hata ukanungunika, hata ukalaumu, kwa sababu umepofuka. Na ukipofuka, hasara za kupofuka maana yake utatafuta mtu wa kukuongoza.
Shikwa mkono. Utapelekwa usikotaka, usikojua. Samsoni walipomtoboa macho wakamteremsha Timna huko. Si Timna, si ni wapi? Walimteremsha Gaza, sijui. Gaza. Wakaenda kumfanyisha kazi za kusaga ngano. Yaani Samsoni aliitwa kwa ajili ya kuwa mwokozi wa Israeli, kuwa mwamuzi. Baada ya kutoboka macho akapewa kazi ya kusaga ngano. Kuna watu mnafanya kazi ambazo Bwana hakuwaitia kwa sababu mmetoboka macho ya kiroho. Hili ni neno la Bwana, anasema na watu wake. Ni lazima kanisa liamke, lirudi kwenye njia. Mazoea. Mazoea. Unaona hatari ya mazoea? Unapelekwa Gaza. Mtu ambaye na mazoea, na ukishakuwa na mazoea afu ukapofuka, kinachotokea unashuka kiroho. Unaondolewa kwenye kusudi. Unaanza kutumikia vitu ambavyo Mungu hajakuitia. Kama unasikia Bwana anasema na wewe, punga mkono. Sasa hatari nyingine ya mazoea, mazoea hurudisha mtu katika kawaida za ulimwengu. Kawaida za ulimwengu. Sasa maandiko yameonya sana tusienende kama kawaida ya ulimwengu. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Waefeso 2:1 hadi 2, Waefeso 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo ukizemea na ukajenga tabia ya mazoea, muda sio mrefu utajikuta umepofuka na unaanza kurudia kawaida za ulimwengu. Kwa hiyo mambo yako yote utakuwa unayafanya kawaida. Kawaida. Kumbuka mwanzo nimesema ibada yako inapokuwa ibada yenye uwepo wa Roho Mtakatifu, kila siku ya ibada katika maisha yako ina kitu kipya. Sasa uwepo huu unapoondoka, maana yake tayari unarudi kwenye kawaida. Kila kitu kinakuwa kawaida, hakuna mambo mapya tena. Ukiuliza ibada ilikuwaje leo, unasema ilikuwa kawaida tu kama siku zote. Unarudi kwenye kawaida. Jamani, kama kuna kitu ambacho kinaweza kikagharimu maisha yako ni mazoea. Mazoea ni hatari. Hatari. Lazima kanisa liinuke likatae mazoea. Piga kelele, sema nakataa mazoea. Sema nakataa kuomba kwa mazoea. Nakataa kufunga kwa mazoea. Nakataa kufanya huduma kwa mazoea. Unasikiliza injili kama hii kwa mazoea. Injili kama hii kwa mazoea. Huogopi. Unasema mimi nimeshasikiliza wahubiri wengi. Huyu Paskali namjua.
Na unajua wakati hao tunaangalia watu waliookoka hapa, Roho Mtakatifu akaniambia, unajua moja ya siri ambayo imefichika kwenye ufalme wa Mungu, huwezi kujua hazina iliyoko ndani ya mtu aliyeokoka. Huwezi. Kwa hiyo huwezi kumpimia. Huwezi. Kwa hiyo mazoea husababisha ibada za kawaida, huduma za kawaida, maombi ya kawaida, kila kitu kawaida kawaida. Biblia inasema ni mpya kila siku kwa Bwana, ni mpya. Kuna vitu vipya kila siku nyumbani mwa Bwana. Kuna vitu vipya. Kama tu utatamani ibada yako kuwa ibada yenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Kila siku kuna vitu vipya. Kuna vitu vipya. Siku moja Yesu aliwahi kunitokea hapa kanisani. Ilikuwa siku ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna watu pia wanashiriki meza ya Bwana kwa mazoea, hawezi kumuona Mungu. Nilikuwa sina muda mrefu sana tangu nimeokoka. Kwa hiyo mchungaji alikuwa ameita wazee wa kanisa wasimame, mmoja huku na mmoja huku, mmoja mwenye mkate na mwingine divai. Baada ya kuomba akasema, kila mmoja na ajihoji kwanza kabla hajashiriki mwili na damu ya Yesu, ili asijipatie hatia. Kwa hiyo mimi nikawa nimeinama kwenye kiti pale, namwambia Bwana, nikague, niangalie kama ninayo kasoro. Na wakati huo kulikuwa na mpendwa hapa kanisani amenizulumu 1,500. Mwaka 99 1,500 nyingi sana. Nyingi. Kwa sababu kibarua alikuwa anapigishwa kazi sijui kwa shilingi 500 kwa kutwa au 300 kama sikosei. Kwa hiyo maana yake hizo ni day karibia za wiki nzima. Unaona? Kanizulumu mpendwa huyu. Hana hofu ya Mungu. Anaabudu kwa mazoea. Na mazoea yanafanya anaumiza wengine. Hata wale waliokusudiwa ufalme anawaumiza kwa sababu ya mazoea. Na ukishaingiwa na mazoea, hata huwezi kuogopa kukopa kopa. Kila mahali una mikopo. Mbona una hofu na una uhakika kabisa uwezo wa kulipa kwa uaminifu huna, lakini una ujasiri wa kukopa. Mazoea. Kwa hiyo wakati ninajihoji pale, nikaona yule ndugu amekuja moyoni mwangu. Na kwa kweli nilikuwa na uchungu, sisemi uongo. Yaani nikamuona ni kikwazo sasa. Nikaanza kumwambia, kabla kwanza nilikuwa nasikia ugumu sana. Yaani nilivyomuona tu ta, ile network ya kuomba na kujihoji ikakata. Unaona? Nikashindwa kuendelea kuomba. Baadaye nikawa nawaza, sasa nafanyeje? Niende nikashiriki au ni pause? Kwa hiyo nikawa na dilema sasa kwenye njia mbili, nifanyeje? Lakini moyoni nasikia kushiriki meza ya Bwana ni muhimu, lakini siwezi kushiriki nikiwa na hili tatizo. Nifanyeje sasa? Na siwezi kwenda pale mbele nimwambie mchungaji niombee. Nikawa nawaza sana. Wakati nawaza neno likanijia, nanyi mnapokuwa katika kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe. Pale pale nikasikia moyo umefunguka pa, nikasema Yesu nasamehe. Yaani niliposema nasamehe, nikazama katika roho, nikamwona Yesu amesimama mbele yangu hivi, ananitazama kwa moyo wa upendo ambao sijawahi kuuona. Na wakati mwanzo wa kuokoka kwangu nilikuwa nakaa nyuma nyuma, baadaye nilipokuwa nakolea kiroho ndo nikawa nakaa mbele hapa. Saa nyingine wale watu ambao wanapendaga viti vya nyuma sana, ni level zao za viroho ndo zinaamua.
Mwambie mwenzako hapo ulipokaa, level yako ya kiroho imeamua. Japokuwa pia kwa kanisa kama hili lililojaa, ukichelewa utakaa tu kule nyuma. Lakini mtu ambaye kwa kweli ana level ya juu ya kiroho hachelewagi kanisani. Unaona? Kwa hiyo nikamuona Bwana, nikaona moyo wa Yesu, jinsi ile huruma yake. Yaani kumbe nilikuwa nimezama wakati nashangaa, kumbe ana upendo hivi, kumbe ana huruma hivi. Yaani karibia dakika 30 zimepita, watu wameshanifikia wanaopita kwenda kuchukua meza ya Bwana. Yaani ile kushangaa, kumbe ana upendo. Ile neno kumbe ana upendo hivi, hilo neno unalisema zaidi ya nusu saa. Na ndio maana ukiwa katika roho kuomba lisaa sio kitu. Hii inaonyesha unateseka mpaka magoti yanauma, unaomba kwa akili zako mwenyewe. Wewe fikiri kwa nini Musa alikaa mlimani siku 40? Alikaa kaaje? Na ndio maana Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Ile kushangaa tu, yani kushangaa tu mguu wa Yesu inaweza kukuchukua miaka 10. Yaani mguu wake tu kushangaa. Yaani kusema ha, mguu wa Yesu ndio huu. Imeshapita miaka 10. Yaani huku duniani miaka 10 imefanyaje? Na kama hutakutana na kiwango kipya cha kiroho, utajifariji na kiwango hafifu cha kiroho ulichonacho. Wewe niwaeleze. Hapa si mnaona kuna taa? Si kuna mwanga huko kanisani? Zikifungwa taa zenye uwezo mkubwa kuliko hizi, zikiwashwa mtagundua mlikuwa gizani. Yaani kadiri unavyokaribia uweponi ndivyo unavyogundua madhaifu yako. Kadiri unavyokuwa na ibada zisizo na uwepo ndivyo utakavyokuwa unaendelea kujifariji kwa kiroho dhaifu. Hem, jaribu kufikiri, Yesu anamtokea Sauli mchana wa saa ngapi? Sauli alitokea saa ngapi mchana? Saa 9. Jua limewaka. Tena sio jua la Tanzania, ni jua la mashariki, jua la jangwani Israeli, jua kali. Maandiko yanasema ikamulika nuru ambayo mpaka macho yalipofuka. Yaani kulikuwa na nuru, lakini Yesu alipomulika aligundua alikuwa gizani. Yaani Yesu akitokea hapa pa, hata kama jua linawaka tutagundua kwamba kulikuwa na percentage za giza. Na hii ndio inafanya watu wasiwe na ibada za mazoea. Unapo experience kitu kipya kila siku ya ibada yako, sema amen, haleluya. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja akatae ibada za mazoea. Funga mkono. Wacha nimalizie. Vizuri ku keep muda. Nenda dakika kama 20 hivi kutoka sasa. Kuna mambo mengine nitayaruka, labda pengine sijui nitafanyeje. Lakini nizungumze kipengele cha tatu, hivi vingine nitaviruka. Nizungumze kipengele cha 4. Kwa sababu hichi nataka nikisisitize sana, kwa sababu hiki nacho ni kikwazo hatari sana cha uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye ibada ya mtu. Andika kikwazo cha 4. Au labda hivi vingine nivitaje tu viandike. Roho Mtakatifu atakusaidia namna ya kunani. Sasa kikwazo cha pili. Nimezungumza kikwazo cha kwanza ni mazoea. Nikasema mazoea huleta nini? Husababisha dharau. Halafu unapokuwa ni mtu wa mazoea na dharau unapofuka. Hiyo yote ni mazoea, ni kazi za mazoea hizo. Sawa eh? Halafu pia nikasema mazoea yanarudisha kawaida za ulimwengu. Sawa eh? Sasa kikwazo cha pili ni moyo mgumu. Moyo mgumu. Moyo mgumu sio kwa ajili ya watu wa mataifa tu. Hata humu makanisani kuna watu wana mioyo migumu, vichwa vigumu.
Roho Mtakatifu huwa kuna namna fulani ananifundishaga sana. Naweza nikamwekea mpendwa mkono, ananiambia huyu ana moyo mgumu. Unamwombea unakutana na ugumu fulani hivi. Sasa kuna aina nyingi za mioyo. Wa kwanza ni moyo mgumu. Pili, kuna moyo mbovu. Tabia ya moyo mbovu ni kutokuamini na kujitenga na nguvu za Mungu. Yaani ukiona nguvu za Mungu yaani unaona nguvu za Mungu zinatembelea mbali na maisha yako, elewa una moyo mbovu. Tabia kuu ya moyo mbovu ni kutokuamini na kujitenga na Mungu. Alafu kikwazo cha tatu, maandiko labda unaweza kusoma katika kitabu cha Waebrania 3:7-8. Moyo mgumu, moyo mbovu, unaweza kusoma Waebrania 3:12. Lakini pia unaweza kusoma Luka 6:45. Ukiwa na moyo mbovu huwezi kutoa ibada nzuri. Yaani ukiwa na moyo mbovu huwezi kutoa ibada nzuri. Moyo wako kama una hazina mbovu huwezi kuwa na ibada nzuri. Katika kitabu cha Luka 6 pale unaweza kwenda kusoma mstari wa 45. Yesu anasema mtu mwenye moyo mbovu, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo. Jambo la tatu, kikwazo cha tatu ni dhambi izingayo upesi. Dhambi izingayo upesi. Yaani kuna vitabia vizambi vinamzingira mtu haraka. Nilikuwa naangalia ili kuzinga upesi, ili kwa Kiingereza wametumia neno defile. Yaani dhambi inayokunajisi kwa haraka. Yaani unashangaa tu tayari umeropoka. Alafu hilo neno linakukosti, linasababisha hatia moyoni. Hiyo inaitwa dhambi ikuzingayo kwa haraka. Unatembea barabarani, anapita mwanamke hapo mbele yako, anakata kiuno, unashangaa umeshampiga jicho mara ya kwanza, umepiga jicho mara ya pili, umepiga jicho mara ya tatu, unasikia hatia moyoni. Hiyo ni dhambi inayokuzinga kwa upesi. Unashangaa umeulizwa jambo fulani ofisini, ghafla tu bila hata kufikiri umejitetea kwa uongo. Alafu unashangaa moyo, hata unaulizwa na mume wako jambo fulani, jambo fulani limefanyikaje, unaanza kulipamba na kuongezea uongo. Hiyo ni dhambi inayokuzinga kwa upesi. Hicho ni kikwazo kitakachofanya ibada yako ikose uwepo wa Roho Mtakatifu. Unakuwa mropokaji, umeropoka pa, alafu Roho Mtakatifu anakuhukumu pa moyo, unasikia hatia. Sasa kwa watu wengi huwa ndo wanafiaga hapa, kama usipojua namna ya kushughulikia kwa haraka. Unaona? Kuna wengine dhambi wazingayo kwa upesi ni pesa. Hawana uaminifu kwenye pesa. Dhambi ya kukosa uaminifu ndio dhambi inayomzinga kwa upesi. Kimpa tu pesa lazima ajikwae. Hiyo inaitwa dhambi imzingayo kwa upesi. Ni ipi dhambi ikuzingayo kwa upesi? Kuna wengine uongo ndio dhambi inayowazinga kwa upesi. Siku moja niliwakamata vijana. Kijana alikuwa amechumbia binti. Binti amemchumbia wa mkoani. Kwa hiyo nikasema mlete sasa huyo binti. Kwa hiyo binti akasafiri toka mkoani kuja. Nikamuuliza kijana, amefikia wapi huyo binti? Akasema amefikia kwa ndugu zake Njiro. Nikasema ni vizuri. Kweli akamleta binti ofisini, nikazungumza nao, maelekezo nikawapa. Baadaye nikasema nilikuuliza amefikia wapi? Njiro. Nikasema basi okay, mimi naenda mjini, ngoja niwape lift. Niwaache mjini mwe.
Mwende Njiro. Nikaenda na mama. Baadaye nilipofika mjini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia wapeleke Njiro. Sasa tumefika kwenye mnara wa Mwenge pale. Nakata hivi niende polisi nikatafute kwa mkuu wa mkoa, niende Clock Tower, niende Njiro. Nikasikia kijana ananiambia, baba, samahani, sio Njiro. Ni wapi? Nataka niwapeleke. Amefikia guest. Dhambi izingayo kwa upesi. Unaona? Kwa kuna watu mpo hapa tunawashangaa mmekauka kauka tu. Kuna vizambi vinawazingazinga upesi upesi. Upesi upesi. Binti akaanza kusema, fulani, usingemwambia baba tu ukweli jamani. Sasa angalia sasa. Dhambi izingayo kwa upesi. Inaweza kuwa ni uongo. Inaweza kuwa ni kukosa uaminifu. Ukikopa kulipa ni majanga. Yaani unayo dhambi inakuzinga upesi. Hicho ndio kikwazo cha bubujiko. Kimekaa pale kama mwamvuli. Kinazuia. Kikwazo cha mwisho. Labda andiko hilo unaweza ukasoma mwenyewe katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, mashahidi hao walioshinda dhambi iwazingayo kwa upesi, anasema na tuweke kando kila mzigo mzito. Tena hapa kumbe kuna kipengele kingine cha mzigo mzito. Wako pia watu humu wana mizigo mizito. Mizigo mizito ya SACCOS, ya vikundi vya madeni, vya ndoa zina shida, ni mizigo hiyo. Watoto hawaeleweki. Unakuja mzigo unakuzuia. Simuone Bwana. Anasema tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Alafu tupige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Jambo la mwisho, niende haraka nikamalizie. Dhambi za siri. Dhambi za siri. Unajua Roho Mtakatifu mpaka operate kwenye ibada yako, anaoperate kuanzia sirini. Anaoperate kuanzia wapi? Sirini, sio mdomoni. Sio pale unaposema wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Hiyo sio sirini. Sirini. Siri. Sasa dhambi za siri ni kikwazo kikubwa sana, kimezuia watu wengi na wamekuwa na ibada zilizokauka, ibada kame zisizo na uwepo. Dhambi za siri ni nini? Dhambi za siri zina maana ya kitendo au maneno ya uovu, kitendo au maneno ya uovu yaliyofanywa au kuzungumzwa kwa kificho kwa lengo la kutokujulikana, ambayo ni kinyume na Mungu, kinyume na kanisa, kinyume na sheria za nchi, kinyume na wazazi. Ni kitendo au maneno ya uovu yaliyofanywa kwa kificho kwa lengo la kutokujulikana. Mambo haya yaliyofanywa, yaliyosemwa ni kinyume na Mungu, kinyume cha kanisa, kinyume cha sheria za nchi, Kinyume cha jamii. Unafanya kwa kificho, kwa siri. Siri zimekausha uwepo kwenye mioyo ya watu wengi. Siri. Unaweza ukashangaa, jamani, mbona watu wengi wachache sana wananena kwa lugha jamani kanisani. Siri zimo. Dhambi zizingazo zimo. Mazoea yamo. Sasa kama kuna vitu ambavyo Mungu hapendi wala hataki, ni mambo ya siri siri. Biblia inasema yeye atendaye kweli huja nuruni, matendo yake yakaonekana wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bali yeye asiyependa kweli, apendaye uovu, haji nuruni, matendo yake yasije yakakemewa. Unaona? Kwa hiyo unafanya siri, na kuna siri. Mimi katika kuhubiri kwangu Mungu amenipa huu wito wa kuhubiri injili hii. Nimekutana na vimbwanga vya watu, na kila mtu ana wito wake. Yaani mimi nikihubiri hivi ndo nasikia raha kabisa, nasikia amani moyo, yani unasuhuzika. Siri. Siri. Siku moja Mungu alinifunulia kitu fulani. Niko nahubiri, nimeita watu mbele. Wakati ninaomba naona mikono ya mtu ina damu sana. Nikasema hivi naona maono au nini? Baadaye nikaamua kusema, jamani, kuna mtu naona hapa mikono yake ina damu. Kesho aje amuone mchungaji amueleze hiyo mikono ina damu za nini? Unafanya kazi gani wewe una damu mikononi? Unachinja kuku au unafanya kazi machinjoni? Njoo eleza. Na usipoeleza, nilikuwa nimetia mkazo, usipoeleza hutaumaliza huu mwaka. Kweli yule mtu akatii, akaja kwa mchungaji wake akamueleza, baba samahani, mimi nimetoa mimba 7. Mimba 7. Anapata ya kwanza anatoa. Anasali. Tukisema tusimame anasimama. Tupige makofi anapiga. Tuinue mikono anainua. Lakini hujui kilichopo kwenye siri yake. Unaona uzito tu kanisani, kumbe kuna siri zimo zimekaa nyingi tu. Siri. Una siri gani ambayo imekausha uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye ibada yako? Maana watakaomwona Mungu ni hao wenye moyo safi, ambao mioyo yao haina siri. Na dawa ya dhambi ya siri ni kwenda kumuona Baba na kumwambia siri yako. Tena kama ukijitoa mwenyewe umepata msaada wa nguvu sana. Ukiendelea kutuzu, kuna dhambi ambayo ukiifanya hata ungejitakasa kwa maji na chumvi, ukaogea na omo, ndoo kile kindoo cha omo chote, hautakati. Kuna watu wanafanya vitu vya siri, wanaenda kujiongoza sala ya toba chumbani. Yaani ukifanya kitu cha siri unatakiwa ukakiungame hadharani, ndo kitatoka. Ndo kitafanyaje? Kitatoka. Siri. Siri za ajabu. Unayo siri, hata kama tukisalimiana unatupa uso mzuri, una siri. Kuna dhambi uliifanya kwa siri na mkapatana, tusiseme. Acha nimalizie kwa huu ushuhuda. Kuna kijana mmoja, wakati huyu mchungaji Emmanuel Abel anauza vitabu pale Uhuru Road, niliwahi kukutana naye pale wakati naangalia vitabu vipi alivyoleta. Kwa hiyo tukawa tunapiga story kama wainjilisti. Sasa unajua wainjilisti wakikutana wanaongea sana kwa sauti. Kumbe kuna kijana naye alikuja pale Kama anaangalia vitabu, kumbe anatusikiliza. Baadaye nikaona amenivuta pembeni. Samani mtu wa Mungu, naona wewe kama ni mchungaji. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Nikamwambia naomba unisaidie. Una shida gani? Nikamwambia mimi unavyoniona sikuwaga hivi. Ulikuwaje? Nilikuwa mnene na afya nzuri. Sasa nilivyooa tu nilianza kupungua. Mpaka sasa hivi kuna kitu kinanisumbua sana. Ni kitu gani? Akaniambia mimi nilipochumbia nilikuwa nalala na mchumba wangu. Tulikuwa tunafanya zinaa. Kwanza aliniambia nimeokoka. Akataja kanisa analosali, sitalitaja hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tendo la ndoa kwa siri na tukapatana, tukaapishana kwamba tusimwambie mtu yeyote. Sasa vikao vya harusi vikafanyika, mchungaji akatuita ofisini kabla ya Jumamosi ya harusi, akatupa mafundisho. Lakini mwisho mchungaji akaniuliza, je, mlifanya zinaa kabla ya siku ya leo au kabla ya harusi yenu? Mimi nikasema hapana, hatukufanya. Alafu nikamwangalia mwenzangu nikamkonyeza, nikamwambia asiseme, na yeye akasema hapana. Mchungaji akaniuliza mara ya pili, je, mlifanya zinaa? Tukasema hapana. Mchungaji akauliza mara ya tatu, akasema si kwamba sijasikia mlichosema, hapana. Nauliza tena, je, mlifanya zinaa? Tukasema hapana. Mchungaji akasema basi kama hamkufanya mna heri, la kama mlifanya na mmekataa hamtakuwa na amani. Nendeni tukutane Jumamosi. Kweli Jumamosi ikafika, harusi ikafungwa madhabahuni, watu wakapiga vigelegele, wakala chakula, wakaenda. Siku hiyo ya kwanza walipolala, mchungaji akawatokea kwenye ndoto yule kijana, je, mlifanya zinaa kabla ya harusi yenu? Akashtuka, hapana, hapana, kwenye ndoto. Kila anapolala. Kwa hiyo akateseka na kitu hicho muda wote mpaka afya ikaporomoka. Baadaye nikamwambia sawa, nimekuelewa. Mimi sina majibu wala dawa itakayokusaidia, ila nitakuelekeza atakayekusaidia. Akasema utanisaidia sana. Nikamwambia yule mchungaji aliyewauliza swali hili yupo? Akasema ndiyo yupo. Nikasema nenda wewe na mke wako mkamweleze kama mlivyonieleza mimi. Huyo atakalowaambia ndiyo uponyaji wenu. Haya, kwa heri. Funika macho yako. Kuna watu wanafanya dhambi za siri, wanaenda kutubu kwa wachungaji mchongo mchongo kule pembeni, hutapata msaada. Na dhambi hizi za siri nazozizungumza ni zile mtu anazifanya baada ya kuokoka. Najua kila mmoja wetu anatamani sana kuwa na ibada yenye uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini kuna kikwazo kinakuzuia. Na kikwazo hiki ni lazima ukishughulikie kwa maombi ya mkakati kabisa. Lazima umaanishe, vinginevyo haiwezi kukutoka. Mazoea ni adui namba 1, namba moja. Kila kitu unakifanya kwa mazoea. Mazoea. Kuna wengine hamjafanya hata dhambi. Mazoea tu yamekausha maombi. Mazoea yamekausha bubujiko. Mazoea, ulikuwa ni mtu unayeona maono ya kweli, unaota ndoto za kweli, lakini saa hii kwa sababu ya mazoea umekauka. Zile chemichemi Chemichemi za uhai ziko wapi? Zile tahadhari ambazo Bwana alikuwa anakupa, unachukua mzigo wa maombi, zimeenda wapi? Mbona saa hii unaenda kama kipofu? Na unajua ukishakuwa na mazoea, hata maombi yako naomba tu, yani kama kipofu. Lakini mtu ambaye anaona katika ulimwengu wa roho, jamani, maombi yake yani sipati neno la kuelezea vizuri. Lakini yeye mfikiri ile nguvu ulikuwa nayo unapopiga magoti unabubujika, pale ulipoinama kunakuwa kama pamemwagwa maji. Hiyo nguvu iko wapi? Yale machozi yako wapi? Lile jasho liko wapi? Lile bubujiko liko wapi? Kama sio mazoea yamekula. Alafu unajua bahati mbaya sana, shetani anaweza akakuondolea moyo wa kujihurumia. Kwa hiyo unajiona uko kawaida. Ndio ile Yesu anamwambia yule malaika wa kanisa, sio ni la Sardi, sio ni kanisa gani lile. Anamwambia, wewe mbona nakuona uko uchi lakini unasema una nguo nzuri? Unajiona tajiri kumbe maskini. Yaani kuna view mbingu zinatuangalia. Tumepungua katika viwango vya kiroho, tumepungua katika viwango vya maombi, tumepungua katika viwango vya bubujiko, tumepungua katika viwango vya kuzama katika roho. Na kuna tatizo somewhere, mazoea. Mazoea ni sababu ya kwanza. Lakini kuna vijizambi vinavyokuzinga kwa upesi. Mzee, funika macho. Yaani ni saa ya kila mmoja kuomba. Hivi nani sasa ajihurumie mwenyewe apate neema tena ya kuinuka? Kuna vijitabia vinakuzingira haraka haraka, vinakupatapata yani kama vile kama ajali, halafu unaona ni kitu cha kawaida, husikii mzigo wa kujiombea. Unashangaa chwa, umeponyokwa, umezungumza uongo, unaona ni kama unajipotezea potezea, unaendelea. Unakuja kanisani umekauka kauka, shetani anakupotezea, umesahau hata kale ka uongo ambako ulisema. Kwa hiyo unakuta vinarundikana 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 vinarundikana, vinatengeneza ukuta. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye unaomba hautoki pale, moyo wako umesuhuzika. Leo Bwana akupe neema ya kuyarudisha yale uliyoyapoteza. Hata kama kuna mazoea yameingia, leo Bwana aone moyo wako uliopomoka, moyo ulioshuka, moyo mnyenyekevu, moyo wa nyama, moyo mororo. Bwana anatafuta mtu ambaye anatetemeka asikiapo neno lake, ili atengeneze na aweke vitu vya thamani ndani yake. Na ni lazima kanisa lielewe kwamba level ya kiroho imeshuka, na ni lazima tupate uchungu. Tumwambie Bwana tunataka kurudi katika viwango vya ibada zenye nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi binafsi, wewe binafsi, wewe binafsi. Yaani ibada yenye uwepo wa Roho Mtakatifu inaanza na wewe. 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 Ni wewe Mungu anakuangalia. Anaangalia lile bubujiko liko wapi, yale machozi yako wapi, ile huzuni ya moyo ulikuwa nayo, hata unaomba mpaka unazama rohoni iko wapi, ile huruma iko wapi, hata kwa ajili ya wenye dhambi, hata kwa ajili ya watoto wachanga wanaokolewa, ule upendo wa kweli uliokusukuma kuomba kwa mzigo na machozi uko wapi tunavyozungumza sasa? Ni lazima uazimie kutoka moyoni kwamba kuanzia leo Unaondoka kwenye hiyo state ya mazoea. Nataka nikwambie hivi, hata kama hujui kwamba kuna mazoea katikati yako, mwambie Bwana, nifungue ufahamu, nionyeshe jinsi nilivyo, nijulishe jinsi nilivyo. Inawezekana hujui uko katika hali gani, kwa hiyo unaweza ukajifariji kwa sababu ya kutokujua hali yako ya kiroho. Kwa hiyo ni vizuri kumwambia Bwana, nikague, Bwana niangalie, Bwana nitazame, nikague. Ndio ile Daudi anasema, e Bwana unichunguze, e Bwana unichunguze, e Bwana unichunguze, uone ndani yangu kama iko njia iletayo majuto, ukaniongoze katika njia za uzima, kwa sababu iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Sasa tulia kimya nisikilize. Wakati mwingine Mungu huwa analiponya kanisa kwa ajili ya watu ambao wanaweza kuomboleza hata kwa ajili ya makosa ya watu wengine. Wakati mwingine mtu ambaye tayari ameshazama kwenye dhambi ya siri na dhambi inayozinga upesi imeshamkamata, huyo hawezi hata kujiombolezea, anasubiri msaada wa watu wengine waomboleze kwa ajili yake. Bwana anatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kuomboleza. Lakini hatuwezi kuomboleza kwa kitu ambacho hatukijui. Daniel aliomboleza kwa sababu alijua baba zake na ndugu zake walimkosea Bwana. Sasa sikiliza. Wewe ambaye unasema kuna dhambi inanizinga upesi sana, inakausha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, na unasema moyoni mwangu kuna kitu nilikifanya kwa siri. Siku moja nilikuwa nahubiri sehemu, mtoto mmoja ameokoka yuko kanisani anaimba kwaya. Akasema, mchungaji, naomba uniombee, mimi nilipanga kumuua baba yangu. Ana siri hiyo. Wewe ambaye unasema nataka nitubu leo, hii dhambi inayonizinga upesi na siri hii, Bwana nirehemu, Bwana nisamehe, ili anirejeshe uwepo wake. Nyosha tu mkono hapo hapo ulipo. Unasema nina siri yangu moyoni, na hii imenifanya nimekuwa mtu ambaye sina uwepo wa Roho Mtakatifu. Nyosha mkono, una siri, na ukikataa hii neema, yaani ukaiacha ikapita, una bahati mbaya. Hii siri inapiga kelele moyoni mwako, ndiyo imekufanya ukauke. Umekauka. Kumbe kuna siri inakula moyo, inatafuna nafsi, inatafuna moyo, inatafuna mawazo. Inua mkono ambaye unasema una siri. Inua juu mkono na usimame sasa. Simama juu. Simama, siri hiyo iko mbele za Bwana. Umeitunza. Simama juu, siri yako Bwana anataka kusamehe saa hii. Moyo wako uko wazi, huwezi kujificha. Biblia inasema, je, mtu anaweza akafanya jambo mimi Bwana nisimuone? Mbingu na nchi zimejawa na mimi. Inua mkono, unayo siri moyoni. Kuna kitu ulifanya kwa kificho. Siri hiyo, na unajua dhambi hizi zikitubiwa vizuri, kanisa linapata wepesi, kanisa linapata bubujiko, kanisa linapata neema. Kimbilia mbele, kimbilia mbele za Bwana. Njoo hapa mbele za Bwana, ulie hapa. Ulie, usije unatoa macho. Njoo unamlilia Bwana akusamehe hiyo dhambi. Kimbia mbele za Bwana. Njoo haraka. Tembea haraka. Na ukifika lazima ulie mbele za uso wa Mungu. Lazima umwambie Bwana ni rehemu. Najuta, naomba rehema na neema. Unitakase, unisafishe, Unioshe, nami nitakuwa safi, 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 nami nitakuwa safi. Omboleza, omboleza. Mwambie Bwana kurehemu. Mwambie Bwana kutakase. Mwambie Bwana kuoshe. Mwambie Yesu, niko hapa, nimejisalimisha, nimejiweka wazi, sijifichi tena, sijifichi tena. Ora mashakota ramando raboka. Achilia utakaso, achilia utakaso. Wakati unaomboleza mbele za Bwana, sikia neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yakobo. Sikia Yakobo sura ya 4, Bwana anasema mstari wa 8 na wa 9, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni, huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Huzunikia kosa lako, huzunikia kosa lako, huzunikia kosa lako. Inua mkono juu, piga tu magoti hapo hapo ulipo, piga magoti mbele za Bwana, piga magoti hapo mbele za Bwana. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisamehe, umenijulisha dhambi yangu, na mimi siwezi kubisha, siwezi kukataa, kwa kuwa neno lako limeniweka wazi, limeniweka peupe. Nirehemu, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Yesu, nirehemu ee Bwana. Naomboleza mbele zako, nashuka mbele zako, nanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, Yesu, nimeinama mbele zako, nimepiga magoti mbele zako. Nisamehe sasa, nisamehe Bwana kwa kosa hili, kwa dhambi hii, kwa siri hii, kwa mazoea haya. Hey, yes, nisamehe. Kanisa paka kule nyuma, piga magoti, kwa sababu wewe pia ni kiungo pamoja na hawa. Kiungo kimoja kinapoumia, viungo vyote vinapata mateso. Wala huwezi kumcheka huyu, kwa sababu madhara yake yanatupata sote, yanalipata kanisa la Bwana, yanaathiri ibada ambayo Mungu angestahili apewe. Yesu tunaomboleza, Yesu tunaomba rehema, Yesu tunaomba neema, Yesu tunaomba rehema, Yesu tunaomboleza, Yesu tunaomboleza, Yesu tunaomba rehema. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu. Kila mmoja jiomboleze, kwa sababu hata wewe una mazoea, kwa sababu hata wewe una mazoea, haufanyi vitu kwa ukamilifu. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Bwana ni rehemu. Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu tusamehe.
Bwana Yesu, tutakase kanisa lako, watu wako. Bwana wa mabwana, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema sasa. Bwana kurehemu, Bwana kurehemu, Bwana kurehemu, Bwana achilia rehema. Na hicho kifungo kilichokufunga kwa sababu ya kosa hilo, hicho kifungo kivunjike, hicho kifungo kivunjike, hicho kifungo kivunjike, hiyo nira ivunjike, hilo kongwa livunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea rehema, pokea rehema, pokea rehema, pokea utakaso, pokea rehema, pokea utakaso, pokea rehema, pokea rehema. Bwana akuondolee mazoea, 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 Yesu akuondolee mazoea. Bwana ageuze moyo wako sahihi. Bwana atakase moyo wako sahihi. Bwana akupe mguso ndani kabisa ya moyo wako, ndani kabisa, ndani kabisa paguswe, kwenye kilindi cha moyo wako, kwenye kilindi cha nia yako. Bwana aguse, aguse sahihi, ageuze sahihi, alete mabadiliko, alete mabadiliko, alete mabadiliko, alete. Sasa kwa dakika chache zilizobaki, nataka usimame kila mmoja. Inua tu mikono mpaka kule nyuma kabisa. Najua umeomba kwa moyo wa kweli na wa dhati ya kwamba Bwana akurehemu, Bwana akusamehe, Bwana akutakase, Bwana akusafishe. Sasa nenda kamwambie Bwana, naomba uwepo wako uende nami, uwepo wa Roho Mtakatifu uende nami, kama Daudi naye alivyoomba akasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, unirudishie furaha ya wokovu. Mwambie Bwana uwepo wako sasa, Roho Mtakatifu uwepo wako sasa, naomba uende nami, nirudishie bubujiko, nirudishie ibada ya kweli, nirudishie maombi ya kweli, nirudishie huduma ya kweli. Kila mmoja jiombee, kila mmoja Roho Mtakatifu akusaidie, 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 kila mmoja Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu uwepo wako na uhitaji. Nataka uwepo wako katika ibada yangu. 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 Nataka uwepo wako Roho Mtakatifu. Kuna watu wanarudishiwa macho ya kiroho sasa. Kuna watu wanarudishiwa macho ya kuona tena. Macho ya kuona tena. Macho ya kuona tena. Maombi ya kububujika tena. Nasema ibada ya kububujika tena. Maombi yaliyokauka yanarudishwa, yanarudishwa. Ninaona Roho Mtakatifu ananyunyiza maji. Ananyunyiza maji.
Hebu inua mkono wako juu, uliye mbele na mpaka kule nyuma. Kila mmoja ainue mkono wake juu. Wakati ukiwa katika roho sema, E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, leo umeniona na umenena nami, nami mbele zako nimegundua kama ungekuja kabla ya siku ya leo, mazoea haya yangenifanya niachwe, na dhambi nizingayo kwa upesi ingenifanya niache, na hata moyo mgumu nilio nao, moyo mbovu niliyokuwa nao wa kutokuamini yanayonenwa na watumishi wako, ningepata hasara ya nafsi yangu, na hata dhambi ya siri ingeniangamiza. Lakini leo kama Ezekieli alivyosema, sijaja mbele zako na kusikia maneno haya kama wimbo mzuri, lakini naazimia kuwa mtendaji wa neno lako, kuwa mchukua hatua kuanzia leo. Kuanzia leo, maswali ndani ya moyo wangu lazima nijiulize, ni lini ilikuwa mwisho wa mimi kuwa uweponi mwa Bwana? Ni lini ilikuwa mwisho mimi kuomba maombi ya machozi, maombi ya kuzama kwa ajili ya ndugu zangu? Ni lini ilikuwa mwisho? Ni lini ndani ya moyo wangu nilisikia kama nateketea, hata nikachukia kitanda? Ee Mungu, Ee Mungu, nautaka uwepo wako, nautaka uwepo wako, nautaka uwepo wako, nautaka uwepo wako. Sema kwa sauti, nautaka uwepo wako, nautaka unifunike, nautaka uwepo wako, nautaka uwepo wako. Nayataka yale maombi yangu, maombi ya machozi, maombi ya kuzama. Nayataka maisha yangu ya kwanza ya kutetemeka mbele zako, ili nisichelewe tena nyumbani mwako. Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu, nataka mabadiliko. Sema nataka hatua, nataka jambo jipya, maana ndani ya uwepo kuna jambo jipya kila leo. Nataka jambo jipya, nataka uimbaji mpya, nataka utoaji mpya. Yes, yes, nataka upendo mpya, nataka amani mpya. Yes, yes. Oh, nataka kukutumikia kwa upya, nataka utumishi mpya. Yes, yes, yes. Oh, kaa uweponi mwa Bwana. Ukimaliza twende viwanjani. Msogeze hapa huyo, msogeze hapa, nataka niweke mkono juu yake. Endelea. Yes. Oh, rabai raboka sinamo ishakaka ishakana mokai. Yesu, urudishiwe
Ulivyoibiwa na Bwana,